Kama sio mipango mizuri na uwezeshaji wa serikali, leo tusingejadili hoja. Ni kwa sababu tunapata fursa, rasilimali fedha, rasilimali watu, vitendea kazi, na ofisi ya ukaguzi inakuja kukagua kwamba mipango ya serikali imetekelezwa kama ilivyopangwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwezesha mkoa wa Singida, lakini kuwezesha halmashauri yetu ya Itigi. Na sasa tumeanza mwaka mpya wa fedha tukiwa tumejipanga tayari upya kurudi katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza mipango yetu kwa mujibu wa bajeti iliyopitishwa. Na sasa kipenga kimelia. Lakini napata faraja kubwa wakati kipenga hiki kinalia cha 26/27, ndugu zangu wa Itigi mmetubeba kwa staili ambayo inatia faraja. Kwa hiyo mimi nasema hapa kazi iendelee. Hii ndio picha ambayo anaitaka kuiona Dr. Samia. Pale tunapofanya vizuri hakunaga maneno. Ukitaka tusigusane gusane, wewe gonga 100. Yaani mimi hutaniona wala hutanisikia. Tutapishana kwenye corridor kama sikuoni. Lakini ukiniona na kuvuta vuta shati, ujue kuna jambo langu halijakaa sawa. Kwa hiyo nimpongeze naye katibu tawala wa mkoa na secretariat ya mkoa ambayo inatoa miongozo. Salute. Mapato 101%. Hoja single digit. Jana tumeanza mwaka mpya wa serikali. Lakini jana tumeanza rasmi utekelezaji wa dira mpya ya taifa ya 2050. Sasa dira ile ina malengo mahususi kabisa. Ukiangalia kwenye simu yako utaikuta. Niombe sisi wote tulioko humu ndani tuisome tena na tena na tena. Na ukishaisoma pale ulipo anza kuweka malengo yako ili twende pamoja. Lakini dira ile inataka kuifanya Tanzania kuwa moja ya nchi 10 bora Afrika. Dira ile inataka pato wastani wa pato la mwananchi mmoja mmoja kwa mwaka ni kati ya milioni 18 mpaka 21. Sasa hivi tuko milioni 1.700,000. Sio, mnanielewa vizuri? Lakini uchumi wa taifa letu tuwe na uchumi wa USD trilioni 1. Kasi inatakiwa iongezeke. Kwa sababu nyinyi mmeshatengeneza msingi imara, ni kuchochea gari likimbie. Kukusanya mapato mmejua, kuyatumia mmejua vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa, mwenyekiti, ni kuchachusha shughuli za uzalishaji, kuongeza fedha, kuongeza vitu, kuongeza uwekezaji ili tuweze kufikia kwenye malengo. Lakini kila mmoja alipo ajue anatakiwa kwenda mara ngapi? 10. Sasa kwenye hili lazima tukumbushane, sio lele mama. Muda huu ni wa kuvaa kombati na buti kusonga mbele. Tunaanza, Mheshimiwa Diwani, tumekukabidhi kata yako, una vijiji vyako huko ndani, tukute umeshajipanga wewe, unaitekelezaje dira ya taifa katika kata yako. Kwa hiyo nawaomba mkazikamate kata, mkakamate fursa. Kama kwako wanalima, walime kweli kweli, nyenzo za kisasa, watumie pembejeo, tuongeze tija. Kulima wananchi wetu wanajua vizuri sana. Tunachotakiwa ni tija tu iongezeke. Kama kwako wanachimba madini kinyemela, tuwarasimishe, wachimbe vizuri, wauze wapate fedha na sisi tupate mapato. Kama kwako wanafuga, basi waache kutembeza mifugo barabarani. Ni muda wa kunenepesha, kuuza mifugo iliyonona, nyama nzuri ikashindane duniani, tuongeze nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru hii ratiba imekuja vizuri wakati haya yameanza. Na sisi tumekubaliana pale mkoani tutashuka mpaka level yenu ya halmashauri. Tutaenda mpaka kwenye tarafa tukawasaidie kuimba huu wimbo. Tukimaliza inakuwa kama mwenge, tunamkabidhi Mheshimiwa DC na mwenyekiti wake wa halmashauri na mkurugenzi na wenyewe hiyo seti, washuke kata kwa kata. Tukimaliza anakabidhiwa Mheshimiwa diwani, tarafa wake, mtendaji wa kata, washuke kijiji kwa kijiji, wimbo huu wote tuimbe. Kwa hilo ndio jambo ambalo nitaka niwakumbushe Kuhakikisha kwamba lazima tunapambana na lazima tunasonga. Lakini kwa hili mlilolifanya ndugu zangu wa Itigi, Mheshimiwa Mbunge, umeanza vizuri kakaangu. Umeanza vizuri na tunataka tusikuangushe na wewe, basi hili lazima tulifanye, tubuni vyanzo vipya, tuvisimamie, tuviboreshe, mambo yasonge.
Kuwa na hoja single digit kama tulivyokuwa tunaambiana, kwa kweli ni jambo zuri na ni jambo la kupongezwa. Sasa kwa kuwa tumeshafikia ile lengo la kwanza, ninaomba twende kwenye lile lengo la kusema kwamba ikiwezekana tusiwe na hoja, na hiyo inawezekana, tusiwe na hoja, tutumie fedha zetu vizuri ili tusiwe na hoja. Kwa hiyo katika hili niwaombe kamati ya fedha, kama ambavyo nimekuwa nikisema wakati wote, watakaotumalizia hoja ni kamati ya fedha, na mnayo fursa, mnakaa kila mwezi. Kwa hiyo kila mwezi muwe mnahitaji matumizi, sio kwamba tu mnajibu hoja, lakini muangalie yale mambo ambayo mmeambiwa fedha zimetumika. Je, zimeenda kwa utaratibu? Kama hazijaenda kwa utaratibu, mwanze kuzuia hoja wakati mkiwa kwenye kamati za fedha. Kwa kufanya hivyo tunakwenda kuwa na hoja sifuri. Sasa mimi nichukue nafasi hii kuendelea kuwatia moyo na kutia shime, twendeni tuka speed up ule mchakato wa kupata ile biashara ya hewa ya mkaa, kwa sababu kitakuwa ni chanzo kingine kipya ambacho tuna uhakika wa kupata mapato mengi kutokana na kile chanzo. Lakini vile vile Itigi nyinyi ndio matajiri wa dengu. Tunaposema dengu Singida tunajivunia Itigi. Kama kuna ardhi basi na sisi pia halmashauri tukawa na shamba letu kubwa tukalima na sisi, na hatimaye tukapata na sisi mapato tuwekeze. Hatuwezi kuweka hoteli kama wenzetu, hatuwezi tukaweka maukumbi labda makubwa kwa sababu labda biashara hapa, lakini tunaweza tukawekeza kwenye shamba na sisi ile ile biashara ambayo wengine wanafanya na tukapata mapato. Mimi niwashukuru sana, niendelee kuwapongeza, lakini tusiende na ule usemi wa Waswahili unaosema mgema ukimsifia tembo hulitia maji.
Kwa mkoa ni kuahidi kwamba yale ulikuwa umetuelekeza tuendelee kuyafanyia kazi, na katibu tawala, kwa kweli ushirikiano wenu ni mzuri sana. Ni kina mama ambaye mmekaa kwenye mkoa au mmeenea, yaani viatu havijakwaa hata siku moja. Kwa hiyo mimi niombe tu ushirikiano waheshimiwa madiwani. Kwa kweli niwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Haya yote tunafanya mazuri, mimi napata utulivu kwenye kiti. Lakini mlikuwa mnanitingisha tingisha na kunisumbua, nafikiri hata mafanikio yasingekuwepo.